Success yako yote, wewe ukiwa na dhiki yoyote ya kimaisha, rudi kwa baba na mama. Ikiwa nkufa nita kaburini, kamwombee dua pale, rudi tu pale kwa baba na mama. Mungu ajue tu kwamba kuna anishukuru liwaliwalidaika. Na hakuna mtu mbaya kuamiliana naye kama yule mtu hana radhi ya baba na mama. Chunga sana, hata business. Wewe afanya mtu na business, lakini history yake babake na mamake walikuwa hana radhi naye, kaa naye kando. Manake wewe ukiwa una virus waniambukiza mimi, twalikubali sote scientifically. Hata wewe radhi za babako ikiwa huna utaniambukiza. Angalia mpaka yule unaikaa naye, history yake, CV yake iko namna gani kwa baba na mama. Yale mengine yote watana naye. Sisi CV utaangalia ulifanya kazi wapi? Safaricom. Safaricom ulitoka namna gani? Hilo si muhimu. Muangalie huyu mtu, babako yuko wapi? Babangu sijamwona kama wiki. Ah, huyo usikae naye wiki. Alhamdulillah, technology kwa mpaka please call me. Maana umuonesha babako na kukumbuka baba, please call me iko. Haina kama ustadhi, hatuna credit ya kutumia wazazi wetu. Ah, please call me pia huna. Lakini ajabu uje umpate mtu a complain shida za babake au za mamake. Wallahi mama nisumbua sana. Wewe abshir, nakuambia kabisa, mtu kama huyo ondoka karibu naye. Huyo mtu hafaulu fi dunia na atakufanya wewe usifaulu fi dunia. Hakuna njia yoyote. Wewe waweza ukasema humshukuru Allah kwa kuwa umeudhika, ati sijui Allah atashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu utamshukuru whether like it or not kwa yale mema anayotufanyia. Na kwa wazazi hakuna njia yoyote. Hata nakwambia tena hapa mpaka tuwe wazi, hata mzazi akakufanyia mabaya gani ni haramu kumlipa. Lakini mkeo, kunao baadhi ya ulama watakwambia mkeo hivi waweza ukamfanyia hivi, mkeo umemfumania ama mume amemfumania mke, hiyo tajuana huko mbele mbele, tutalipana huko mbele mbele. Lakini kwa baba hakuna kulipa kabisa. Hiyo ni 100%. Na usijisikitishe ukasema ah, babangu anipenda. Hata kama hakupendi wewe mpende hivyo hivyo. Anishkurli waliwalidayk. Hiki ndo kifungu cha Mwenyezi Mungu ni ashakur. Tuje kwenye nukta ya muhimu sana. Ujue shukrani ni kitu cha muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Al-imanu nisfani. Muislamu yoyote anayedai kuwa ni Muislamu, basi kuna